Machoni pake.
Akapata kibali. Angalia, alikuwa amekosa kibali siku 30.
Yes.
Maombi ya siku 3 imerudisha kibali. Na we maombi yako irudishe kibali, irudishe kibali.
Amen. Amen.
Hautaitwa mbwa tena, utaitwa switi, utaitwa mpenzi, utaitwa mama watoto, utaitwa majina mazuri kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Amen. Yes. Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Halo, sijui kama kuna mtu ananielewa.
Amen. Amen.
Wamezoea kukuita mbwa huyu, wanakuzoea kukuita na wewe nilikutoa wapi?
Yes. Yes.
Hey, siku hiyo baada ya maombi yako, baada ya maombi yako umefunga, umeomba, Mungu anaachilia upako, upako wa kibali.
Ndio. Yes. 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 Yes.
Akija kutoka mbali anasema, mke wangu, jamani leo umependeza, jamani leo umependeza, jamani leo umependeza.
Yes. Yes. Ndio. Yes.
Sijui kama tuelewana.
Amen.
Unajua kuna saa shetani anakuvisha roho za kukataliwa.
Ndio.
Umekataliwa mpaka umejikataa.
Yes.
Umevaa gauni linapiga mapambio namna hii.
Yes.
Hata mume wako akija anasema, oh, kule mjini ndio nimeacha wanawake, huyu wa kwangu ametokea wapi?
Yes. Yes.
Ngoja nikwambie, Esther naye kumbe alikuwa ameanza kuvaa kama bibi.
Ndio.
Siku hiyo Esther akashtuka.
Yes.
Akasema, sema Esther akashtuka.
Yes.
Akasema leo ngoja nivae kama malkia.
Ndio.
Alipoenda kama malkia, neno linasema akapata kibali.
Yes. Yes.
Sema napata kibali.
Napata kibali.
Napata kibali.
Napata kibali.
Nyumbani kwangu napata kibali.
Nyumbani kwangu. Napata kibali.
Kazini kwangu napata kibali.
Kazini kwangu. Napata kibali.
Kwenye ndoa napata kibali.
Kwenye ndoa. Napata kibali.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Nisomee hapo. Nataka ujue nguvu ya maombi.
Yes.
Unajua umelegeza maombi ndio maana unaitwa itwa umbwa. Lazima leo ukienda kwenye maombi yako ya usiku, mwambie Bwana, najivua hilo vazi la kuitwa mbwa.
Yes. Yes.
Leo nalivua leo.
Amen.
Leo navaa vazi langu la kifalme.
Amen.
Leo navaa vazi la kifalme. Leo navaa vazi la umalkia. Leo navaa vazi la heshima. Leo navaa vazi la utukufu kwa jina la Yesu.
Amen.
Some neno.
Inasema, naye mfalme akamnyoshea Esta fimbo ya dhahabu
Naye mfalme akanyosha Esta fimbo ya dhahabu aliyokuwa na mkononi.
aliyokuwa nayo mkononi. Basi Esta akakaribia akaigusa ncha ya fimbo.
Esta akakaribia akagusa ncha ya fimbo.
Mfalme akamwambia, Malkia Esta, wataka nini?
Mfalme akamwambia, Malkia Esta, wataka nini?
Nao ni nini haja ya ulio nayo?
Nayo ni nini haja ya moyo wako?
Utapewa hata nusu ya ufalme.
Utapewa hata nusu ya ufalme.
Yes.
Hey, ngoja nikuulize.
Yes.
Hata kama wewe ni wanaume wanaelewa na wanawake mnaelewa.
Yes. Ndio.
Wakati wa kuchumbiwa ndio mwanaume anajipendekezaga na vizawadi.
Yes. Yes.
Huyu ni mwanamke ambaye alikuwa ameshaolewa.
Yes.
Leo mwanaume amemwona anang'aa, upako umemng'arisha mpaka mfalme anaamua hata ukitaka nusu ya ufalme na kugawia, potelea mbali na kugawia, ninakugawia.
Ndio. Yes. Yes. Amen. Yes.
Bwana leo akupe upako, vitu vyote ulivyoomba na upate kwa jina la Yesu, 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 upate kwa jina la Yesu. Sijui kama naongea na wewe.
Amen.
Inawezekana kuna wamama hawajanielewa.
Yes.
Umekuwa ukiomba hela, baba naomba hela ya saluni, zitakuja baada ya upako, zitakuja zenyewe. Utaanza kuambiwa, mke wangu shika, nenda kajipendekeze, kuna mahali tunaenda. Utaanza kusikia, mke wangu twende, uchague nguo nzuri, umependeza mke wangu. Sikia neno la Bwana leo, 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 leo. Bwana akupe upako wa kubadilisha maisha yako kwa jina la Yesu.